Vipi mama, unaona umewaka kinoma yani. Umekuja na ndinga ya mshua ama umekuja na boda tu?
Mshua siku hizi amekuwa mgumu sana. Alafu si unajua ile gari ndio roho yake. Hivyo nimepanda boda tu. Lakini ji, tangu nikufahamu, haubadilikagi tu.
Kiaje sasa Seni?
Yaani uking'ang'ania jambo lako mpaka litimie, tena kwa wakati. Ila mimi tu ndo ulinikosaga. Ni vile leo nimekuja kukusikiliza. Haya, niambie.
Ah, ama kweli nimeamini wewe Celine ni mjanja mjanja kinoma. Kwa hiyo unapohisi mimi nilivyokuwa nakuforce wewe tuonane, ulikuwa unawaza kama mimi nataka tuonane hapa shop?
Ha. Kumbe.
Ah, mimi nilichokuwa nakitaka kwanza ukubali tuonane, alafu baada ya hapo nikutafutie boda ambaye anapajua maskani pale nyumbani, akulete moja kwa moja kule, ndio tutapiga story vizuri.
Ah, we. Naijua hiyo. Tangu lini mnyama akajipeleka machinjioni pasipo kuvutwa vutwa? Kwa hiyo ulizani kiulaini nitakubali tu. Lazima usote kidogo kijana.
Kwa hiyo bado unataka mimi niendelee kuhangaika, ikiwa kabisa unajua mimi nimeanza kutaka wewe toka shule ya msingi, nakutaka tu, nakuelewa tu mpaka leo.
Wewe nawe malaya umeanza zamani. Tangu shule ya msingi. Hasa mimi shule ya msingi nilikuwa naelewa nini? Haya, ningekubali. Kingefanyika nini au kingetokea nini? Bwana hebu niletee maji mimi ninywe niondoke.
Yaani umekuja tena uondoke? Sikia, mimi nadhani hapa tuzugezuge mpaka jioni, muda ukishafika nini, tutoke tuingie zetu mtaani kule.
Baada ya hapo narudi kwenye nyumba ya nani? Wewe nawe. Kwanza hiyo haikuwa ratiba ya leo. Wewe kaa tafuta ratiba afu utanipanga.
Sawa. Ulikuwa unataka maji ya kampuni gani?
Mimi niletee yoyote, maji yawe baridi.
Haya poa. Dakika mbili nyingi.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?
Mjue nimeipenda plani mlioitumia, kwa kuwa mwanzo hatukupanga iwe hivyo. Hivi wale jamaa mmewatoa wapi? Ila po wewe.
Wala wamesafirishwa kutoka mbali. Tukakaa tukawapa plan na plan imetiki.
Hongereni sana aisee. Sasa baada ya mpango wa kwanza kutiki, ni mpango gani unafuata? Maana Gabi atapiga simu.
Tumepanga baada ya kukutana naye nimwambie kuwa pale kituoni kuna ajenti wa siri aliyepandikizwa kwa ajili ya kutoa taarifa makao makuu. Pia nitamweleza kuwa mimi sio wakili wa kujitegemea kama ambavyo nilijitambulisha, bali ni ajenti kutoka makao makuu na nimekuja kwa ajili ya kumsaidia.
Wow, huu ni mpango mzuri. Lakini hatupaswa kufahamu kwamba Gabi ni mzuri sana kwenye upande wa sheria na ni mtu makini sana. Kwa hiyo tunapocheza naye tucheze kwa akili.
Baby, hata awe na akili kwa kiasi gani, kwa combination hii ya watu watatu lazima akae.
Ni jambo zuri sana kujiamini Paul, lakini ni vizuri tukichukua tahadhari, kwa sababu Gabi ni mtu hatari na ana akili sana.
Hivi jamaa, elimu yake ni ya kiasi gani?
Ana masters ya sheria.
Sasa mbona anaishi vile? Yaani ana maisha ya kawaida sana na muda wote anashinda na wahuni tu.
Wale sio wahuni, bali wale baba zao waliuawa siku ambayo anauawa babake na Gabi. Walikuwa wahuni zamani, lakini Gabi amewapa elimu kubwa sana ya sheria. Kuona wao wana elimu kubwa sana ya sheria.
Aisee, hadithi yao inavutia.
Guys, nadhani kwanza tupate msosi huku tukisubiri simu kutoka kwa Gabi.
Nyie endeleeni. Kuna sehemu moja nataka kufika, afu narudi mara moja, maana ni issue ya kikazi.
Okay.
Baby, unaujua ule wimbo wa Marioo, ule wa Tete? Unaimbwa hivi: baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Unaujua?
Hapana, siufahamu. Ni mpya?
Bana, sio mpya japo ni wa hivi karibuni. Unajua una maudhui ya mapenzi. Marioo nyimbo zake nyingi zina maudhui ya mapenzi.
Basi ndio maana siufahamu. Unajua baby, mimi naweza kusema issue za mapenzi ndio kama naanza hivi.
Unaanza kuniviringisha baby. Yaani kwa ufundi huu uniambie ndo unaanza?
Na kwa pia tena, hebu kumbuka siku ya kwanza mimi na wewe ndani ya hichi chumba nilivyokuwa najizungusha.
Hapo umenikumbusha. Ili swali nataka kukuuliza lakini nasahau. Hivi kwa nini ulikuwa vile unajizungusha zungusha, ulikuwa mtu yaani mwenye hofu? Kwa nini ulikuwa vile?
Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kujifungia ndani na mwanamke, na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona utupu wa mwanamke, lakini pia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki tendo la ndoa.
Kwa hiyo mimi nimemtoa mtu bikra. Ni chizi pekee anaweza kuamini uongo huu. Yaani kijana mtanashati mzuri kama wewe una maisha kama haya, uniambie mapenzi ndo unaanza mwaka huu kweli? Na hutaki niamini tu? Kwa nini?
Unajua baby, mimi nimekulia kwenye maadili ya kidini na nimesomea upadre. Yaani kiufupi naweza kusema wewe ndio anguko langu la imani.
Baby, sorry kwa kukufelisha.
Hapana, hauna kosa kwangu kwa kuwa mimi ndiye niliyekutaka.
Moyo wangu unaniuma kwa kushindwa kujitunza. Vinginevyo tungekutana wote hatujawahi.
Usijali, wewe bado ni mzuri kwa kila idara. Kwangu mimi nakuhesabia kama mpya kwa kuwa sijawahi kuonana na mwanamke mwingine.
Nafurahi kusikia hilo.
Ni hali walikuwa kiboko. Ongeza sukari sikii.
Hata mimi.
Nitakufunga goli. Haya, nje. Kwenda nje, nitakupiga vya hatari, umenielewa? Toka nje.
Nyie ni akina nani?
Umeambiwa nje. Haya, huku twende. Haya, fuata utaratibu.
Ngoja. Unaitwa nani? Unatoka wapi nikujue vizuri?
Naitwa Afande Paul. Nimekuja kumuona Afande Ndele.
Mpolisi. Mpolisi. Kwa huku mjini kila mtu ni mpolisi. Maana kila utaki kutana naye mimi ni mpolisi. Haya, bosi yupo ndani.
Ila siku nyingine tusiwe tunawafungulia. Ni wewe umewafungulia.
Ah, ni mwenyewe sio mimi.
Tucheze mpira.
Oh, Afande Paul, karibu sana ndugu yangu.
Asante afande. Asante sana. Na vijana thabiti sana.
Ah, kawaida.
Hongera.
Asante.
Shemeji. Asante. Asante. Nimepita tu mara moja kumuona ndugu yangu. Sijaja muda mrefu kwa sababu ya majukumu yamenitinga kweli kweli. Najua toka ndugu yangu amechukua pumziko, kazi zote zinanielemea mimi.
Karibu sana shemeji.
Sasa sijui anaendeleaje,
Ah, mi niko sawa. Nimepona na natarajia Jumatatu kuja kazini.
Hamna kitu hapa shemeji. Nashangaa hata imetulia hivyo. Hali ni mbaya. Kuna wakati hata mimi ananisahau.
ila mimi namuona kama yuko vizuri. Namuona afande amepona kabisa.
Hivi kwa nini unapenda kuiongelea sana hali yangu? Mi mwenye hali nasema niko sawa, lakini wewe hayuko vizuri, anajikaza.
Hata hivyo afande, nimekuja hapa, amenituma afande OCS. Tumepata OCS mpya. Kwa hiyo kama hali yako inaendelea hivi, mimi naona imeniridhisha. Kuanzia Jumatatu ikiwezekana, afande angependa urudi kazini.
Usijali, Jumatatu nitakuja.
Haya, basi sawa, mimi niwaache shemeji. Haya, hamna shida. Hamna shida.
Sawa poa.
Baki salama.
Ah, shemeji.
Haya. Ila nitafurahi sana nikiona kwenye majukumu.
Usijali afande, Jumatatu tutakuwa wote.
Haya.
Wende, ni kweli upo sawa?
Hata mi sielewi, hali yangu imekuwa ya utulivu sana, lakini siwezi kujiamini kuwa niko sawa. Ni kama nilijikaza sana wakati naongea na Paul.
Nakuombea uwe sawa baby. Nimefurahi ambavyo uko sasa. Lakini vipi kama litakubadilikia wakati upo kazini?
Acha ikanibadilikie tu, lakini niwe kazini. Kuna utofauti mkubwa sana nikiwa kazini na nikiwa nyumbani. Unajua huku nyumbani hakuna marupurupu ujue.
Nakuombea ukafanye kazi kwa ufanisi na hali isirudie.
Halafu nimesahau kumuuliza kesi ya Gabi imefikia wapi kuhusu ushahidi.
Utaenda kujua ukiwa kazini.
Sawa, waisha chakula ili hawa jamaa wale, maana wana njaa ya mara kwa mara. Japo najua baada ya muda watazoea na watakuwa sawa tu.
Ehe, alafu hivi kwani wote watabaki hapa?
Hapana, mmoja ataenda kulinda shambani, ila kwa sasa wote watakuwepo hapa hapa hadi yule kijana wa shambani atakapomaliza muda wake.
Sawa mama.
Sawa baby.
Kaka, ni business card ya nani hiyo? Maana nakuona toka muda inakuanzisha. Na nakuona unatamani kuzikariri hizo namba lakini unasita.
Mmiliki anaitwa Melina. Hata sijui kwa nini moyo wangu unagoma kumpigia.
Anakutaka nini?
Ni wakili wa kujitegemea.
Anataka nini?
Hajaniambia, lakini aliniambia tu nimpigie alafu atanipa location.
Kwani mlikutana wapi?
Leo tukiwa kijiweni, ghafla alitokea Afande Paul na askari wengine wawili ambao siwafahamu kabisa. Nadhani ni wapya. Hivyo walituweka chini ya ulinzi kwa kudai kwamba tulikuwa tunacheza kamari.
Kaka, ni kweli mlikuwa mnacheza kamari?
Hatujawahi kufikiria hivyo. Tulikuwa tunacheza karata kama ilivyo kawaida yetu. Hivyo akataka tuongozane nao mpaka kituo cha polisi. Na ikawa hivyo. Hatua chache mbele ilitokea gari. Na ndani ya gari alishuka mwanamke ambaye alijitambulisha kwa cheo chake. Hivyo aliamuru wale askari watuachie. Na baada ya mazungumzo kweli walituachia.
Pole sana kaka. Mimi naona hapo ungemtafuta ili ujue kusudio lake kwako ni nini.
Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Kwenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine.
Changamka.
Haki. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie. Kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?